Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Nchi ya CAMBODIA inapatikana kusini mashariki mwa bara la Asia. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2019, inaaminika kuwa CAMBODIA ina raia zaidi ya milioni 15. Nchi ya CAMBODIA kwa upande wa mashariki imepakana na Vietnam, upande wa kusini magharibi imepakana na Ghuba Thailand, upande wa kaskazini magharibi imepakana na nchi ya Thailand, huku upande wa kaskazini mashariki imepakana na nchi ya Laos. Nchi hii ya CAMBODIA ipo chini ya mfalme Norodom Sihamoni, huku waziri mkuu wake akiitwa Hun Sen. Hun Sen, waziri mkuu wa CAMBODIA, ndiye waziri anayeshikilia rekodi ya kuwa aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi duniani. Alianza kuwa waziri mkuu mwaka 1985 hadi sasa. Mfalme wa CAMBODIA ana miaka 57, lakini mpaka muda huu bado hajaoa na wala hana mtoto. Tokea mwaka 1953 hadi sasa, nchi ya CAMBODIA imebadilishwa jina mara sita. Baadhi ya majina yaliyowahi kuitwa ni kama Ufalme wa CAMBODIA mwaka 1953 mpaka 1970, Jamhuri ya Khmer mwaka 1970 mpaka 1975, Kampuchea mwaka 1975 mpaka 1979, Jamhuri ya Watu wa Kampuchea mwaka 1979 mpaka 1989, CAMBODIA mwaka 1989 mpaka 1993, Ufalme wa CAMBODIA mwaka 1993 mpaka sasa. Ilikuwa kila serikali na utawala inakuja na jina lake. CAMBODIA ndiyo nchi yenye jengo kubwa zaidi duniani kwa ajili ya kuabudia, Angkor Wat. Jengo hili limetambulika kama mojawapo ya ajabu la dunia na kwa kiasi kikubwa imechangia kuongezeka idadi ya watalii katika nchi hiyo. Bendera ya CAMBODIA ndiyo bendera pekee duniani yenye alama ya jengo. Mazishi ndiyo kitu chenye gharama zaidi katika nchi ya CAMBODIA. Inakadiriwa haipungui chini ya dola za Kimarekani takribani 5,000 ambazo ni sawa na milioni 10 za Kitanzania. Gharama kubwa ni mahala pa kuzikia tu. Tofauti na nchi nyingine za bara la Asia, nchi ya CAMBODIA haina vikwazo vikubwa kwa mashoga. Kichwa ndiyo kiungo chenye heshima zaidi nchini CAMBODIA, huku miguu ikionekana ni kitu kisicho na thamani. Kwa hiyo kumwonyeshea mtu soli ya mguu wako mtu wa CAMBODIA ni kama umemvunjia heshima kwa kiasi kikubwa sana. Kutoka mwaka wa 1975 hadi 1979 palitokea mauaji makubwa sana katika nchi ya CAMBODIA, na kutokana na hii ndio imesababishwa nchi hii kuwa na vijana wengi, na inasemekana kwamba asilimia 63 ya raia wote wa CAMBODIA ni chini ya miaka 30. CAMBODIA wanasherehekea mwaka mpya katika mwezi wa 4 April, ambapo ni mwisho wa mavuno, huitwa Chol Chnam Sem. Usafiri wa rahisi na haraka ni bodaboda, yaani tukutuku. CAMBODIA ilitawaliwa na Ufaransa kuanzia mwaka wa 1863 hadi mwaka wa 1953. Nchi ya CAMBODIA ina zaidi ya mabomu yaliyofukiwa chini ya ardhi milioni 4. CAMBODIA ni nchi ya tatu kwa kuwa na mabomu hayo duniani, huku nchi ya kwanza ikiwa ni Misri.